Mheshimiwa, umeshuhudia mchezo wa Simba leo dhidi ya Tabora. Kwa kiasi gani umeiona Simba imeanza kubadilika sasa kwa vile ambavyo ulikuwa unaifahamu?
Yeah. Kwa nilivyoangalia game ya leo nafikiri nyuma wako compact vizuri. Lakini substitution ambazo wamefanya kipindi ya pili naona zimekuwa na nguvu sana. Alivyoingia Weso, Kibu na huyu dogo aliyefunga goli la pili. Iliwafanya Simba wakawa very, very strong.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa namna ambavyo unaitazama Simba, kuna mabadiliko ambayo unayaona msimu huu, labda wanaweza kuwa na mafanikio kwa aina ya kikosi ambacho wanacho?
Yeah, nafikiri ni timu mpya tu ambayo inahitaji muda kukaa vizuri na kuelewana, lakini wana timu ambayo inaweza kashindana. Yeah.
Chama lako alikupa chama?
Eh?
Ukiliangalia chama lako pati pressure?
Yanga? Mimi najua Yanga wanachukua ubingwa. Kwa hiyo sina pressure yote, lakini Simba ni timu nzuri.
Okay.
Yeah.
Watani nazungumzia hawa Simba Sports Club. Mwenendo wao ligi kuu ndio hivyo unaanza leo. Wamekata pazia na mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora, wana matumaini ya kuchukua ubingwa. Unaona wakilifanikiwa hilo?
Kwa ubora wa Yanga nafikiri Yanga ataendelea kuwa bingwa.
Okay.
Yeah.
Simba hawana chao msimu huu.
Wanaweza kumaliza nafasi ya pili, sio mbaya.
Okay.
Yes.
Kabisa kabisa.
Wamalize nafasi ya pili, mimi napenda kuiona Simba inacheza Champions League.
Okay.
Kwa hiyo wamalize nafasi ya pili wacheze Champions League.
Sawa sawa.
Asante.
Shukrani.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.